Timu bora iko vizuri tu. Ndio maana nikaweka kama Mashujaa watakaa kwenye uhalisia wa mpira. Yaani uhalisia wa mpira maana yake Mashujaa iwe kama Mashujaa, wacheze mpira kama inavyocheza Mashujaa. Mashujaa ni timu ambayo inaongoza na defense bora, huwa wanakaba sana. Angalia game intensity walioionyesha na Simba, angalia game intensity walioionyesha na Azam, angalia game intensity walioionyesha na Tabora, ndio utajua Mashujaa ni timu ya aina gani.
Kwa Mashujaa ni timu ya namna gani?
Umeelewa? Ni timu bora, iko vizuri tu, wako vizuri sana Mashujaa, especially wakiwa uwanja wao wa nyumbani.
Lakini kwa leo unalia na GSM.
Kwa leo mimi nalia na udhamini tu, wanazilegeza hizi timu.
Kwa nini udhamini kila siku jibi?
Alafu sio mimi, mbona mnang'ang'ania mimi? Kwani mwalimu wa Yanga aliongea nini?
Mwalimu aliongeaje?
Aliongeaje? Timu yake haipati game intensity. Wewe unaelewa maana neno intensity?
Ushindani.
Ushindani haupo. Kwa nini ushindani haupo? Maana yake yani kama matokeo yanakuwa yanapatikana kirahisi, ina maana out of the pitch. Ndio maana mwalimu alizungumza kwamba timu yake imefeli na MCI kwa sababu haipati game intensity. Usipopata game intensity huwezi kujua ubora au udhaifu wa timu yako.
Kwa kauli yako GB64 inahalalisha Young Africans kuwa bingwa msimu huu kwa maana unavyosema hivi?
Kuwa bingwa inategemea sasa na Simba naye ataenda vipi, kwa sababu mwaka huu sisi hatuna mpango wa kudondosha tena point. Umeelewa? Inawezekana hiyo pointi moja hiyo ikaenda ngoma mpaka nini? Ngoma mpaka Patulo. Sio, umeelewa?
Jibi, tuzungumzie Clatous Chota Chama, maneno yalikuwa